Gentlemen, please welcome President-elect Donald J.
Wakati uchaguzi wa Marekani ulipokuwa ukiendelea pale nchini Marekani, unaambiwa huko Israel na wenyewe waliamua kutengeneza kitu kingine cha tofauti, kituko ambacho kilifanywa na wanajeshi wa pale Israel, ambapo walianzisha maandamano baada ya Waziri Mkuu Benjamin NETANYAHU kumfuta kazi waziri wa ulinzi YOAV GALLANT.
Trump, First Lady Melania Trump, and the Trump family, accompanied by Vice President-elect.
Baada ya waziri mkuu wa Israel Benjamin NETANYAHU kumfukuza kazi waziri wa ulinzi YOAV GALLANT, wananchi wa Israel waliingia barabarani kwa ajili ya kufanya maandamano makubwa wakipinga uamuzi huo. Hatua hiyo iliibua hasira hasa kutokana na mtazamo wa GALLANT kuhusu kutatua suala la mateka waliopo Gaza, ambapo alikuwa akisisitiza kuwa mazungumzo yanaweza kufanikisha kuachiliwa kwao kupitia makubaliano maalum. Waandamanaji wengi wanamtaka NETANYAHU kujiuzuru, wakisema kwamba kufutwa kazi kwa GALLANT ni jaribio la kuzima sauti ambazo zinapinga mikakati ya kijeshi na kisiasa ya serikali yake. Wito wa waandamanaji pia ulikuwa unatolewa na viongozi wa upinzani ambao wanaona hatua ya NETANYAHU kama hatari kwa umoja na usalama wa taifa la Israel katika wakati wa vita dhidi ya Hamas. Waandamanaji wengi mitaani walitoa wito wa NETANYAHU kujiuzuru na kutaka waziri mpya wa ulinzi kuweka kipaumbele katika mpango wa kuwaokoa mateka walio katika eneo la Gaza. Kwa bahati mbaya zaidi, waandamanaji ambao walikuwepo katika maandamano hayo wengine walikuwa wamevalia nguo za kijeshi au sare za kijeshi, wakionyesha kutounga mkono mipango ambayo imefanywa na waziri Benjamin NETANYAHU. Mmoja ya waandamanaji alifahamika kama Yea Amit alisema kwamba NETANYAHU anahatarisha usalama wa taifa zima, akimwomba waziri mkuu kuachia madaraka na kuwapa nafasi watu makini kuiongoza Israel. Baadhi ya waandamanaji walichoma moto matairi kwenye barabara ya Ayalon na kuziba njia. Kikundi kinachowakilisha familia za watu waliotekwa nyara na Hamas katika shambulio la Oktoba 7 pia kilikosoa hatua ya NETANYAHU kumfuta GALLANT, wakisema ni mwendelezo wa juhudi za kuvuruga makubaliano ya kuwaachilia mateka. Jukwaa la familia za mateka waliopotea limtaka waziri mpya wa ulinzi kutoa ahadi ya wazi kumaliza vita na kufanikisha mpango wa kina wa kuwarudisha mara moja mateka wote waliotekwa. Karibu mateka 100 kati ya 251 waliotekwa na Hamas tarehe 7 Oktoba 2023 bado hawajapatikana zaidi ya mwaka mmoja tangu vita kuanza. NETANYAHU alisikika akisema kutoaminiana kati ya viongozi hao wawili ndiyo chanzo kilichopelekea uamuzi huo, akiongeza kwamba imani yake kwa GALLANT imepungua katika miezi ya hivi karibuni. NETANYAHU akisema waziri wa mambo ya nje Israel Katz atachukua nafasi ya GALLANT kama waziri wa ulinzi. GALLANT alisema kwamba kuondolewa kwake kunatokana na kutokubaliana katika masuala matatu, yakiwemo imani yake kuwa inawezekana kuwarudisha mateka waliobaki kutoka Gaza endapo Israel itafanya maamuzi yenye maumivu ambayo inaweza kuyavumilia. NETANYAHU na GALLANT wamekuwa na uhusiano wa kikazi wenye mgawanyiko kwa muda mrefu. Katika mwaka uliopita kumekuwa na ripoti mbalimbali za malumbano makali kati ya viongozi hawa kuhusu mkakati wa vita wa Israel. Waziri huyu wa zamani wa ulinzi pia hakuridhishwa na mipango ya kuendelea kuwaruhusu raia wa dhehebu la Kiyahudi la Ultra Orthodox la Israel kutohudumu katika jeshi kutokana na msimamo wao ambao wanauonesha. Miezi kadhaa kabla ya kuanza kwa vita Gaza mnamo Oktoba 2023, NETANYAHU alikuwa tayari amemfuta kazi GALLANT kutokana na tofauti za kisiasa, lakini alilazimika kumrudisha madarakani baada ya maandamano makubwa ya umma. NETANYAHU alisema katika vita ni muhimu kuwa na imani kamili kati ya waziri mkuu na waziri wa ulinzi. NETANYAHU alieleza kwamba ingawa kumekuwa na kazi ya kuaminika na yenye matunda katika miezi ya mwanzo wa vita, katika miezi ya hivi karibuni imani hii imepungua zaidi. NETANYAHU aliongeza kwamba kuna tofauti kubwa kati yangu na GALLANT katika usimamizi wa kampeni. Alisema tofauti hizo zimeambatana na kauli na vitendo ambavyo vinakinzana na maamuzi ya serikali. Kufuatia taarifa, GALLANT aliandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba usalama wa taifa la Israel utaendelea kuwa dhamira ya maisha yake. Baadaye GALLANT alisema anaamini kuwa hakutakiwi kuwa na upendeleo wa kuhudumu jeshini. Uchunguzi wa kitaifa unahitajika ili kujifunza kutokana na makosa yaliyofanyika na mateka wanapaswa kurudishwa haraka iwezekanavyo. Mtazamaji wa Yuhoma Media Clue, Hatua za kisiasa za hivi karibuni nchini Israeli, ikiwemo kumwondoa YOAV GALLANT na kumteua Israel Katz kama waziri mpya wa ulinzi, zinaonyesha mgawanyiko unaozidi kuongezeka ndani ya serikali ya NETANYAHU kutokana na mgogoro unaoendelea wa Gaza. Katz, anayejulikana kwa msimamo wake mkali zaidi, anaweza kuwa na mwelekeo wa kuimarisha mkakati wa kijeshi. Uteuzi wa NETANYAHU kwa Katz unaendana na shinikizo kutoka kwa washirika wake wa mlengo wa kulia kuendelea kutoa msamaha wa kijeshi kwa raia wa dhehebu la Kiyahudi la Ultra Orthodox la Israel, swala ambalo GALLANT alilipinga vikali. Hatua hii pia inakuja katikati ya shinikizo kutoka washirika wa mlengo wa kulia kuendeleza msimamo usio na masharti katika vita vya Gaza, msimamo ambao Katz anaweza kuimarisha. Kuondolewa kwa GALLANT kunafanyika wakati muhimu sambamba na kuisha kwa uchaguzi wa urais nchini Marekani, jambo linaloonyesha ugumu wa mahusiano kati ya Marekani na Israel. GALLANT alikuwa ameimarisha uhusiano na ushirikiano na Washington, ambapo maoni yake kuhusu mustakabali wa Gaza na sera za kijeshi za Israel yaliendana kwa karibu na msimamo wa Marekani na hivyo kuchangia mkakati wa ushirikiano na kiulinzi. Kufutwa kwake kazi kunazua maswali mengi kuhusu jinsi utawala wa NETANYAHU utakavyotimiza matarajio ya Marekani, hasa wakati msaada wa Marekani unaendelea kuwa muhimu kwa operesheni za Israel kule Gaza. Wakati huo huo, kutokubaliana kwa NETANYAHU kueleza wazi mipango ya muda mrefu ya Israel kwa Gaza kumeongeza mvutano ndani ya baraza la mawaziri, ambapo GALLANT awali alikuwa akishinikiza uwazi katika swala hili na kupinga hatua yoyote ya kuchukua usimamizi wa kiraia kule Gaza. Kukosekana kwa mkakati baada ya vita kunaonesha baraza la mawaziri ambalo limegawanyika juu ya mustakabali wa Gaza, ambapo wito wa GALLANT kwa mpango wa kimkakati na upinzani wake dhidi ya kuanzisha kwa eneo ambalo linafahamika kama Fashastani kule Gaza zilikuwa zimevutia umma mkubwa wa pale Israel. Kutoridhika kwa umma kunazidi kuongezeka huku vyama vya upinzani vikitoa wito wa maandamano kufuatia kufutwa kazi kwa GALLANT, wakiona hatua hiyo kama jaribio jingine la NETANYAHU kukandamiza upinzani. Kwa Waisraeli wengi, kuondolewa kwa GALLANT kunaakisi kupuuzia kwa NETANYAHU maoni mbalimbali ndani ya baraza lake la vita, pamoja na kutotilia maanani diplomasia na mkakati wa kushirikiana na washirika wengine. Ikulu ya Marekani imeeleza kushangazwa sana na kufutwa kazi kwa GALLANT kama ilivyoripotiwa na Barak Ravid wa Axios kupitia X, akinukuu afisa wa Marekani ambaye hakutaja jina. Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani amemtaja GALLANT kama mshirika muhimu katika masuala yote yanayohusiana na ulinzi wa Israel, lakini amesisitiza kwamba Washington itafanya kazi kwa ushirikiano na mrithi wake ambaye ni huyo Bwana Katz. Kwa hiyo huko nchini Israel na kwenyewe pameonekana kuwa na mpasuko mkubwa, kwa sababu waziri mkuu wa taifa hilo Benjamin NETANYAHU yeye amekuwa akiamini hasa katika kuwapa vyeo watu kutokana na udini, jambo ambalo YOAV GALLANT yeye alisema jambo hilo haliwezekani na linatengeneza mpasuko mkubwa zaidi katika taifa hilo la Israel. Hiki ndicho ambacho kinaendelea huko katika eneo la mapambano. Na wakati huo huo tumeona kauli ambayo imetolewa na Ali Khamenei Ayatollah, amesema Hezbollah is strong and it is fighting. Inamaanisha nini hii? Tunaendelea kufuatilia mara baada ya zile kauli ambazo zilitolewa na viongozi wa kule Iran wakielezea kwamba anytime wanaweza wakahakikisha kwamba wanapambana na hao watu wa kule Israel katika kile ambacho wao wanakiona ni kusimamia demokrasia katika taifa hilo la Irani kwa washirika wake wa magharibi, hasa Palestina, Syria pamoja na mataifa mengine kama lile la kule Lebanoni.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.